E bana, ngoma inaanzia pande hizi. Kuna huyu jamaa anaitwa Kevin, na dada yake anaitwa Candy. Hawa ni ndugu na mzee wao ashafariki, ila wana mgogoro katika ugawanaji wa mali. Nitafanya chochote ninachohitaji kufanya kuhusu mali za baba yangu. Candy anasema, tunachotakiwa ni kusubiri mwanasheria anasema nini juu ya hili. Unaongea upuzi gani wewe? Kuna tegemea kila kitu upatiwe wewe, badala ya mimi ambaye ni mtoto wa kiume na wa kwanza kwenye hii familia. Candy anasema, ninachotaka ni kila kitu kiwe sawa, hata wala sijali nani atakayemiliki mali zaidi. Sasa kuna huyu mzee anaitwa Mr English, ni mlinzi wa getini kwenye hili jumba la kifahari. Hapa amemwona Kevin anatoka. Mr Kevin, tafadhali, mshahara wangu muda umefika. Lakini Kevin hajataka kumsikiliza, akawasha gari akasepa. Mr Kevin, mambo gani haya hataki kunisikiliza? Huu ni mwezi wa pili sasa sijalipwa mshahara wangu. Asa huku upande wa pili kuna mabinti wawili, mmoja anaitwa Sunshine na mwingine anaitwa Lisa. Ni watoto wa Mr English, ni warembo kweli kweli. Sunshine anamuuliza mdogo wake, umejiandaje na mtihani mdogo wangu? Nimejiandaa poa, ila nimeanza kupata uoga kidogo. Hey, usijisikie namna hiyo, unajua namna ulivyo bora na unaweza kufanya vizuri. Unajua namna ambavyo unafanya tujivunie sana kwenye hii familia. Asa Mr English amekuja kuomba mshahara wake tena kwa Kevin. Mr Kevin, unahitaji nini? Ninatumaini kuwa nitapatiwa mshahara wangu leo. English, nishakwambia kuwa hakuna pesa. Mr Kevin, lakini siku 10 zimepita tangu ilipofika siku ambayo nitakiwa kulipwa. Mshahara wako utakuja baada ya wiki moja au mbili hivi, au nikijisikia. Kwa hiyo nafikiri umenielewa, lakini kama ukijihisi huwezi kuvumilia, unaweza ukaacha kazi. Sio lazima ufanye kazi. Aya, huku nyumbani kwa English anaonekana kuwa na maumivu makali kwenye mgongo wake. Baba pole, naomba uniletee uniform zangu. Baba, inatakiwa tukupeleke hospitali, maumivu ulionayo ni makali. Mzee anasema, Sunshine mwanangu, unajua fika kuwa hatuna pesa za kutosha kufanya hayo matibabu, kwa hiyo hatuwezi kuyamudu. Sunshine anashangaa, ina maana hajakulipa tena baba? Ndiyo. Aya, huku tena kuna jamaa anaitwa Dexter. Yeye alikuwa mwanasheria marehemu chairman, yani baba wa Kevin na Candy, na ndiye mwanasheria ambaye anashughulikia miradi ya chairman mpaka pale ugawanaji wa mali utakapowadia. Asa Kevin aliwafukuza wafanyakazi wa moja ya kiwanda alichokuwa anamiliki marehemu baba yake, na hapa Dexter anamwambia kuwa sio sawa kufanya hivyo, sababu wale watu wana mikataba na kiwanda. Kevin anasema, kwani unafikiri wewe ni nani hasa kunielekeza mimi kipi cha kufanya au kipi nisifanye? Kevin, sipo hapa kubishana, mimi ni nani au wewe ni nani, lakini unatakiwa ujue kuwa bado hujawa mmiliki sahihi wa kile kiwanda mpaka pale mahakama itakapoamua juu ya wosia wa baba yako. Aya, huku nyumbani kwa Mr English ni anaonekana kuwa na maumivu makali sana ya kiuno na anatembea kwa shida kinoma. Kuna binti yake anaitwa Lisa, akamletea fimbo kwa ajili ya kumsaidia kutembea. Hapana, siwezi kutumia hiyo fimbo sababu Kevin akiniona na hiyo fimbo anaweza akanifukuza kazi kwa kisingizio kwamba mimi ni mgonjwa. Lakini baba, utawezaje kutembea na maumivu ulionayo? Hapana, usijali mwanangu, ni maumivu ya muda tu. Huku tena Mr English akarudi kuomba mshahara wake. Za asubuhi Mr Kevin. English, hivi unatambua kuwa majukumu yako ya kazi ni getini na sio humu ndani? Lakini nahitaji kupata mshahara wangu ili nilipie matibabu. Sina mshahara wa kukupa. Mr Kevin, nipo kwenye maumivu makali sana, ninaumwa mwili mzima. Sikia mzee, kama ukiendelea kukaa hapa ndani ya dakika 10 nitakufuta kazi. Mr Kevin, kwa nini unafanya hivyo? Nakwambia toka hapa. Hapa tunamwona Dexter anafika nyumbani kwa kina Kevin na Candy, akagundua kuwa Mr English ana maumivu. English, uko sawa kweli? Mbona kama upo sawa? Hapana, niko sawa kabisa. Una uhakika? Ndiyo, usijali hata kuhusu mimi. Najua una shughuli nyingi za kufanya Dexter, kwa hiyo usiniwazie mimi. Asa Dexter na Kevin wakawa na mazungumzo. Dexter anamuuliza Kevin, kwani una shida gani wewe? Kwa sababu Kevin anaonyesha mienendo tofauti toka babake afariki. Mimi nimefanya kazi kwa babako ndani ya miaka 10 na sijafanya kingine chochote isipokuwa uadilifu. Ni sababu bila babangu usingekuwa chochote. Na unatakiwa ujue kwamba huna mamlaka ya mali alizoacha. Dexter anasema, sikia Kevin, niko hapa kufanya kazi aliyonipa babako. Aliniambia nihakikishe mirathi inagawanywa vizuri kati yako wewe na dada yako. Na kipi kinakusubisha kufanya hivyo? Nasubiri mwanasheria wa mahakama mpaka pale atakapomaliza kupitia namna ambavyo wosia babako unavyosema. Asa naomba ukakifungue kile kiwanda. Siwezi kufanya hivyo. Kwanza naomba uondoke hapa, yaani unachofanya ni kunichefua tu. Hii asubuhi Mr English anajiandaa aende kazini, lakini bado anaonekana kuwa dhoofu kiafya. Baba, hutakiwi kwenda kazini kwa namna ambavyo afya yako ilivyo dhoofu. Sunshine mwanangu, natakiwa kwenda kazini, siwezi kubali kupoteza hii kazi. Lakini baba, unaonekana kuwa haupo sawa, usiende. Ikiwa kama nisipoenda, huyu mwanaharamu Kevin atatumia kama kisingizio cha kunifukuza kazi. Shansi anamnyang'anya ile uniform babake huku akiwa analia. Hapana baba, siwezi nikakuruhusu uende kazini kwa namna hii. Asa ikabidi Sunshine leo aingie mzigoni baada ya babake, akatinga zile uniform kama mlinzi, akakaa pale getini. Muda kidogo Kevin naye huyo anashangaa, mbona leo mlinzi tofauti? Wewe ni nani? Mimi ni binti wa Mr English. Nani aliyekuruhusu uingie humu ndani? Hebu geuka kwanza, geuka. Jamaa anamwangalia nyuma. Saa, babangu ni mgonjwa, ana maumivu makali sana ya kiafya. Hivyo nimeona nije kumsaidia leo.
Nakupa sekunde 2 tu, huyo ushapotea kwenye hili eneo. Saa, nakuahidi kuwa babangu atapona hivi karibuni na atarejea kwenye kazi yake. Mi sijali, nachotaka uondoke hapa. Muda kidogo Chris naye anafika. Kinaendelea nini hapa? Saa, naitwa Sunshine, ni mtoto wa Mr. English. Ah, Mr. English yuko wapi? Anaumwa hivyo hajisikii vizuri kufanya kazi. Kwa nini hajaenda hospitali? Ni kwa sababu hajalipwa mshahara wake kwa mwezi wa pili sasa, hivyo hataweza kumudu matibabu yake. Asa Dexter anashangaa, Kevin, inawezekanaje mpaka sasa hivi Mr. English hajalipwa? Usiniulize upuuzi huo. Sasa tafadhali nahitaji hii kazi, tafadhali asinifukuze. Asa huku ndani Dexter na Kevin wanalumbana. Mr. English alikuwa rafiki wa babako na babako aliwahi kusema kuwa Mr. English anatakiwa aheshimiwe katika hii nyumba. Mimi sijali kuhusu huyo mzee. Hasa kwa kipindi hiki ambacho usio wa mirathi haujatoka, Dexter ndio msimamizi wa akaunti zote za kibenki za chairman, yani marehemu baba yake Kevin. Dexter anamwambia, nilikutumia pesa kwa ajili ya malipo ya Mr. English, kwa nini sasa hukumpa? Dexter akaamua kumlipa Mr. English zile fedha, na hapa anamwambia Sunshine kuwa mimi naitwa Dexter, ninafanya kazi kwa niaba ya chairman, yani chairman babake Kevin. Nimeshalipa pesa za Mr. English za miezi 2, hivyo mtazikuta kwenye akaunti yake. Oh, nashukuru sana saa. Nitakuja kumuona Mr. English nione hali yake inaendaje. Hii siku Dexter amekuja kumuona Mr. English. Unajisikiaje kwa sasa? Ah, nipo sawa kiasi. Ulimwomba binti yako aje akusaidie kazi? Hapana, alitaka mwenyewe. Unajua binti yangu huwa anajitoa sana kwa ajili ya familia. Ah, ulimlea vizuri sana. Ndiyo, na najivunia sana yeye. Na kwa nini hukuniambia kuwa Kevin hajakulipa pesa yako kwa miezi 2? Dexter, najua una majukumu mengi, sikutaka kukusumbua. Ulikuwa karibu sana na marehemu chairman. Ndiyo, na atabaki kuwa bosi wangu mwema daima. Alionyesha kuthamini kile ninachokifanya. Nafikiri natakiwa kuondoka sasa, ila nikuahidi kuwa hutopoteza kazi yako ingali mimi Dexter nipo. Haya, huku tena Dexter leo kajisogeza kwa Shansai. Za asubuhi saa. Usiogope, hata mimi ni mfanyakazi tu kama wewe. Ni kweli saa, lakini hatuwezi kulingana. Ni kweli, lakini sioni sababu wewe kuniogopa. Babangu amekuwa akikuongelea tangu muda sana. Ah, nampenda sana babako, ni mzee mwenye busara. Ah, nimependa jinsi ulivyojitolea kwa ajili ya babako na familia yako. Wewe ni mwanamke bora sana na zawadi kwa babako. Nashukuru saa. Hii namba yangu, nipigie kama ukihitaji chochote. Afu usiniite tena saa, niite Dexter tu inatosha. Kuna hii siku Kevin akamtuma Shansai vinywaji. Sasa Shansai amerudi. Saa, nimeshanunua vinywaji, viweke kwenye friji. Afu nahitaji unipikie chakula. Saa unasema? Nafikiri umenisikia. Sawa sawa. Muda kidogo Dexter naye huyo hapo. Unatakiwa ujue kuwa wewe sio mfanyakazi wa ndani. Kazi yako ni getini tu. Hivyo usiruhusu Kevin akuendeshe vile nataka yeye. Hivyo nakutaka uache kupika sasa hivi. Hapana saa. Kwa nini? Saa mimi sijali kuwa unanifanyia nini. Nachotaka tu nisipoteze hii kazi. Hivyo naomba uniache niendelee kumpikia chakula. Asa Kevin anaendelea na timbwili lake. Leo ameamua kuwa aingize gari ndani afu tena analitoa. Analiingiza tena analitoa. Ili mradi tu amsumbue Shansai. Afu anamuuliza vipi umekapenda kaka mchezo? Asa huku pande mwingine Lisa anampaka dawa baba yake. Anamuuliza baba, hivi ulishawahi kujutia kuwa maskini? Najisikia vibaya kwa kushindwa kuwapa maisha bora na dada yako. Hicho ndicho nachoweza kujutia. Baba, sina maana kukuvunjia heshima, lakini naomba nikuulize kitu. Hivi kwa nini hujafanikiwa kama wenzako? Ulikuwa wapi kufanikiwa kipindi wenzako wanafanikiwa? Mr. English anasema, mwanangu, kutokana na ukosefu wa elimu ilinipelekea kukosa fursa mbalimbali, na ndio sababu naweza kukwambia ninatumaini kuwa siku moja nitakuwa tajiri sana na mwenye kila kitu, na dada yangu ataacha hii kazi ya ulinzi wa getini. Ndiyo mwanangu, navutiwa na mtazamo wako chanya na itawezekana, najitabilia, najitabilia. Huku upande mwingine tunamwona Dexter anajisogeza kwa Shansai tena. Za jioni saa, Dexter anamwambia Shansai, unahisi kuwa kuna kazi nyingine ambayo unaweza ukaifanya tofauti na hii? Kama ikitokea Mr. Kevin amekufuta kazi? Shansai anasema saa, kwa nini unasema kuwa Mr. Kevin atanifukuza kazi? Nafikiri unamfahamu Kevin hashindwi kufanya chochote kile. Asapa Dexter ana nia kumbadilishia kazi Shansai. Huku tena Dexter anamwambia Shansai kuwa mwanasheria wa mahakama anakaribia kuja kwa ajili ya kutoa wosia. Kwa hiyo naomba mwambie baba yako awepo kwa sababu chochote kinachohusiana na kazi yake kitakuwa wazi siku hiyo. Shansai anasema saa, unafikiri Mr. Kevin hatomfukuza kazi baba yangu? Ndiyo, nafikiri hatofanya hivyo. Nitakuwa kwa ajili yake. Oh, nitashukuru sana saa, nitashukuru sana saa. Mungu akubariki. Ni sawa, usijali. Aya, isiku tunamwona Dexter yupo kwenye mazungumzo na Kevin. Anamwambia kuwa umesalia muda mchache wa mimi kuwa hapa, sababu hivi karibuni mahakama inaenda kutoa wosia, hivyo nataka nikuombe vitu viwili. Kevin anasema vitu gani hivyo? Cha kwanza ni haki. Naomba mgawanyo wa mali utakapokuwa tayari, ikiwa kama wewe ndio utakuwa mmiliki, hakikisha kuwa unafanya haki kwa dada yako Kendi. Oh, nafikiri umeanza kuelewa kama mimi ndo mfalme humu ndani. Hapana, sijui kukuita wewe mfalme, unajichetua tu. Na kitu cha pili ni Mr. English. Naomba endelee kufanya kazi hapa. Sikia Dexter, siwezi kukuahidi hicho kitu.
Mr. English atakuwa hapa au asipokuwepo hapa inategemea mimi nitajisikiaje. Alafu na mambo mengi ya kufanya. Naona kama unanipotezea muda hivi, naomba niondoke. Huku nyumbani kwa Mr. English, Dexter leo amekuja na anamwambia kuwa nafikiri unajua fika kuwa Mr. Kevin ipo siku atakufukuza kazi. Ndiyo, nalitambua hilo. Kwa hiyo umejiandaaje? Nafikiri ni mapema sana kuongea nimejiandaaje. Binafsi nina wazo la kuanzisha biashara ambayo nafikiri Shansai nitamwajiri pale. Na lengo la kufanya hivyo ni kusapoti familia endapo pale Mr. Kevin atawafukuza. Dexter, nafikiri tuiache kesho ijipambanie yenyewe. Nashukuru sana kwa kuonesha kujali kuhusu sisi. Hapana, usijali, ni kitu cha kawaida. Na utaelekea wapi baada ya kuachana na shughuli za kusimamia usia wa chairman? Nafikiri nitakuwa kwenye nyumba yangu mpya, kwa hiyo nitaenda huko. Basi sawa, uwe na siku njema. Sasa mahakama imeshamaliza kupitia masuala ya usia wa Mr. Chairman, na hii ndio siku ambayo usia unaenda kuzungumzwa na mwanasheria wa mahakama. Mwanasheria anasema kuwa kabla tujaendelea, ningeomba Mr. English ajumuike nasi hapa. Kevin anasema ni kwa nini huyo mzee aje hapa? Unamaanisha wakati wa kusoma usia Mr. English hapa? Ndio, namaanisha hivyo. Kevin, babako alitaka kuwa wakati wa kusikilizwa usia huu wawepo watu wanne ambao ni wewe, dada yako, Dexter na Mr. English. Asa Mr. English akafikishiwa taarifa kuwa anatakiwa ipo siku ambayo usia utatoka. Na hapa Sasha anamuuliza, baba, wewe sio mwanafamilia na inakuwaje wa kuhitaji? Nafikiri nitajua huko huko mwanangu ni sababu gani wananihitaji. Asubuhi imefika, Mr. English anajiandaa, lakini anaonekana kuwa na bahasha hivi anaweka kwenye koti lake. Lakini Mr. English akiwa anajiandaa pale, Dexter akapiga, akaomba kuongea na Lisa, kuna jambo akamwomba amfanyie. Huku pande mwingine, Shansa yupo zake kazini. Mara pap, Lisa huyu hapo anamletea nguo na anamwambia kuwa ivae. Lisa, hii nguo umeitoa wapi? Ni baba amekununulia na amesema kuwa unatakiwa uivae. Niivae kivipi yani? Mbona sikuelewi? Dada, usiwe na maswali mengi, wewe fanya kuivaa tu. Alafu leo ni siku yako ya mwisho kuwa hapa kazini. Kwa hiyo huenda nataka upendeze. Asa mwanasheria akaanza kusoma wosia, lakini kabla hajaendelea akaanza kuorodhesha mali ambazo chairman aliziacha, ambapo kuna nyumba na hela milioni 295 kwenye benki tofauti, viwanda, kampuni ya uwekezaji milioni 12 na eka 12 za ardhi. Mwanasheria anaendelea kusoma wosia kama chairman alivyoandika. Chairman anasema kuwa wanangu Kendi na Kevin, nina furaha kuwa baba yenu, lakini kuna siri ambayo leo mnatakiwa muifahamu. Kevin anasema siri gani hiyo? Kwa mwanangu Kendi nitampatia naira milioni 50, nyumba yangu iliyopo Abuja na asilimia 25 ya kampuni ya uwekezaji. Hapa Kendi anaonekana kufurahia sana baada ya kusikia urithi wake. Na kwa mwanangu Kevin ninampatia naira milioni 10, nyumba moja na asilimia 15 ya kampuni ya uwekezaji. Kevin anaonekana kutokufurahishwa kabisa. Na kwa mwanangu wa kwanza Dexter, mwanasheria anasema nini? Hasa anaonekana wote kustuka baada ya kusikia kuwa Dexter naye ni mtoto wa chairman. Kwenye wosia chairman ameandika kuwa Dexter ni mtoto wake wa kwanza, ila kuna changamoto zilitokea kati ya chairman na mama yake Dexter, hivyo kawapelekea wote kuwa mbali. Ila alivyokuja kukutana na Dexter baadaye akatumia njia hiyo kumwajiri ili kuwa naye karibu. Mwanasheria anasema Dexter atapata naira milioni 225, asilimia 60 ya kampuni ya uwekezaji, nyumba na ekari 47. Dexter anapata mshtuko baada ya kusikia kuwa chairman alikuwa baba yake, anaamua kutoka nje. Lakini Mr. English anamfuata, anamwambia kuwa nilijua ya yote na haya ni majibu ya DNA test ambayo chairman alinipatia kuwa lolote likitokea nikupatia majibu kama ushahidi. Asa ikabidi arudi ndani kumalizia kikao, na usia unasema kuwa rafiki yangu mpendwa Englishman amenihudumia kwa miaka mingi kwa uadilifu mkubwa sana. Yeye nampatia asilimia 100 ya kiwanda changu na naira milioni 10. Asa huku Kevin amebaki analalamika kuwa usia ni batili na hataki kukubaliana na usia jinsi unavyosema. Kila kitu kuhusu ugawanaji wa mali kulingana na usia vikamalizika. Na hapa Dexter akaziweka hisia zake wazi kwa Shansai na wakawa wapenzi. E bana, na huo ndo unakuwa mwisho wa recap yetu. Tutakutana tena wakati mwingine. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Zone Beats. Kuna mazuri mengi yanakuja.